Wakati tukielekea kumaliza wiki, tumeona tukuchambulie kwa ufupi matukio yaliyopewa kipaumbele na kuzungumziwa zaidi wiki hii hapa, ambao ni pamoja na ile ishu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na kilichozungumziwa sana katika jambo hili ni ile ya matokeo ya uchaguzi Simiyu kufutwa. Kama ulipitwa na hii, basi nikufahamishe tu kwamba mapema wiki hii CCM ilifuta matokeo ya uchaguzi wa Umoja wa Vijana, yani UVCCM mkoa wa Simiyu, kwa kile kilichodaiwa ni kuwepo kwa dalili za rushwa. Mbali na hilo, CCM pia ilisimamisha uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho kwa mikoa ya Arusha na Mbeya ambao wanatuhumiwa kutembeza rushwa. Akizungumzia sakata hilo, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alisema sababu kuu ni vitendo vya rushwa ambavyo vimetajwa katika maeneo hayo na kwamba chama hicho hakitovumilia vitendo hivyo pale inapobainika na wala hakiko tayari kuona viongozi wanaingia madarakani kwa rushwa na vitendo viovu. Maswali yaliyoibuka kufuatia sakata hili ni pamoja na ni kwa nini hatua zilichelewa kuchukuliwa licha ya malalamiko kutolewa mapema. Lakini pia wengi walitaka kufahamu baada ya kufutwa kwa uchaguzi ni hatua zipi sasa za kisheria zinachukuliwa ikizingatiwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndicho kinacholea serikali. Na kama wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital na swali lingine la ziada kwa serikali, unaweza ukauliza katika uwanja wa comment hapo chini.
Wakati tunaendelea na uchaguzi, kuna changamoto kadhaa zimetokea kwenye baadhi ya maeneo, na kwa sababu tumepewa dhamana ya kuratibu, kusimamia na kuhakikisha haki inatendeka, maeneo ambayo tumebaini changamoto tunasimamisha chaguzi kwa ngazi hizo, na kwa nafasi ambazo tumebaini changamoto tunafanya uchunguzi wa kina, na baada ya kujiridhisha tutachukua hatua. Kama tukijiridhisha hakuna changamoto, tutaruhusu uchaguzi kufanyika. Tukijiridhisha kuna changamoto, tutaondosha wenye changamoto na kuruhusu wasio na changamoto kuendelea na kinyang'anyiro cha nafasi au kugombea nafasi husika. Sasa mikoa ambayo tumefanya uamuzi wa kwanza, tumefuta uchaguzi wa umoja wa vijana mkoa wa Simiyu kwa sababu ya kuwepo kwa tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wagombea.
Tukiachana na hilo sasa, tuhamie kwenye jambo lingine lililobeba vichwa vya habari katika wiki hii hapa. Sote tunakumbuka ajali ya ndege ya shirika la Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu hapa, ambapo ndege hiyo ilikuwa imebeba watu 43. Kati yao 39 walikuwa ni abiria, marubani wawili na wahudumu wawili. Na kwenye ajali hile watu 19 walifariki dunia na 24 kuokolewa. Sasa Novemba 22 mwaka huu, ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ile ilitoka na kuanza kusambaa katika mitandao mbalimbali, ikibainisha udhaifu katika uokozi na kufafanua kuwa jeshi la polisi kitengo cha wanamaji kilipewa taarifa dakika 15 baada ya tukio, lakini hakikufika kwa wakati. Ripoti hiyo pia ilizungumzia kuhusu namna hali ya hewa ilivyokuwa, zoezi zima la uokoaji, na kusema mhudumu ndiye aliyefungua mlango wa ndege kwa kushirikiana na abiria, na kwamba wavuvi walifika eneo la tukio dakika 5 baadaye ndipo walipoanza kusaidia katika uokoaji. Ripoti ile ambayo ilionekana kutaja udhaifu kwenye uokozi iliibua hoja tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali. Na muda mfupi baadaye msemaji wa serikali alitaka taarifa ile ipuuzwe kwa madai kuwa sio ya serikali, kitendo ambacho kilivuruga watu na kuendelea kuibua hoja hadi kupelekea kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuzungumza hadharani akisema kuwa ana uhakika ripoti ile ni ya serikali na kwamba yupo tayari kupelekwa mahakamani iwapo sio kweli, huku akisisitiza serikali kuomba radhi kutokana na uzembe uliofanyika katika zoezi zima la uokoaji.
Sasa unawezaje ukatoka tu na kusema taarifa hii sio? Na nimemchallenge jana msemaji wa serikali kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tulisambaza ile taarifa. Kama yeye anaamini kweli ile taarifa ni ya uongo, sio ya serikali, haijatolewa na serikali, kama anaamini kweli anipeleke mahakamani leo.
Haikuishia hapo. Masaa machache baada ya kauli ya Zitto, waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alizungumza na waandishi wa habari kuhusu ripoti ile na kusema mwenye mamlaka ya kutoa ripoti kuhusu ajali ni yeye na si mtu mwingine yeyote, jambo ambalo linaeleweka kisheria.
Kwa mujibu wa kanuni namba 18(1) ya kanuni za uchunguzi wa ajali za ndege za mwaka 2017 imemtaka waziri mwenye dhamana wa usafiri wa anga kutoa ripoti ya ajali ya ndege baada ya miezi 12 tokea tarehe ya ajali.
Hata hivyo, kanuni ya 18(2) ya kanuni hizo imempa waziri mamlaka ya kutoa ripoti mara kwa mara kutaarifu kuhusu mwenendo wa uchunguzi na masuala ya usalama wa usafiri wa anga kwa hatua stahili. Kwa vile kanuni ndio inaniruhusu mimi kutoa taarifa.
Sasa swali linakuja, ni kwa nini serikali ilichelewa kutoa ripoti hadi kufikia watu wengine wakaja kuitoa kabla yao? Lakini pia serikali hiyo hiyo ilitumia nguvu kubwa kutaka ripoti ile ipuuzwe. Sasa ni hatua zipi zilizochukuliwa kwa kuwajibisha waliohusika kuvujisha ile ripoti, na watafanya nini sasa kuhakikisha jambo kama hilo halijirudii tena, hasa katika sekta ambazo ni nyeti? Kwa leo mimi naishia hapa. Kama una lolote la ziada unaweza kutuandikia katika uwanja wa comment, nasi tutalifanyia kazi. Jina langu ni Anna Potnas, tukutane tena Jumatatu hapa hapa ndani ya Mwananchi Digital.